Kupika kutumia gesi hapa uwanjani. Tunaamini majiko haya ambayo mtapewa, ambayo haya majiko ni zaidi ya 1000 mtakayopewa leo, mnapoenda kwenye migawa yenu, mnapoenda kwenye vijiwe vyenu vya kupika chakula, hamtatumia tena nishati ambayo sio safi, ambayo inaleta madhara kwa afya zenu, lakini pia inaleta madhara kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu Oryx ambao kwa kweli wamekuwa wakiungana na sisi kila wakati tunapowapelekea mawazo, na kwenye wazo hili pamoja na ukubwa uliopo, lakini walishirikiana na sisi na wameshirikiana na sisi na wanaendelea kushirikiana na sisi.
Tumesikia juu ya kupunguza bei ya gesi, tumesikia na kwa kweli tunalifanyia kazi ili kuwezesha watu wengi kuweza kutumia vizuri. Lakini pia naomba hapa nitumie fursa hii kuomba Oryx na wadau wengine kuendelea kufanya kazi na kampuni za ubunifu ili kuweka teknolojia ya wapishi hawa kununua gesi kidogo kidogo. Yaani leo akiwa na 2,000 ama 5,000 analipia, anapata gesi ya kutumia siku hiyo. Hii ni mojawapo ya njia zitakazotusaidia kurahisisha matumizi na kupunguza gharama ambayo mtu anatakiwa aingie kwa mara moja. Kama mtu hana ile 25,000 ama 23,000, basi anunue gesi kwa fedha aliyonayo na afanye matumizi. Afya ya mpishi ni suala la kuangalia pia. Gharama ya kutumia kuni na mkaa ni kubwa sana kwenye afya za mama zetu na wapishi wote wanaotumia nishati hiyo. Visa vya vifo na matukio ya afya yanayotokana na mkaa usio salama ni vingi sana. Tuna jukumu la kulinda afya ya kila Mtanzania. Uharibifu wa mazingira umekuwa tishio kutokana na kukata miti kiholela kwa ajili ya upishi. Mazingira haya ni msingi wa ustawi wa taifa letu la sasa na taifa la watoto wetu kesho. Kila mmoja ana jukumu la kulinda na kuhifadhi mazingira, na mtihani huu mkubwa tutauvuka pale tutakapoweza kudhibiti matumizi ya kuni na mkaa katika kupikia na hivyo kulinda mazingira kwa ajili ya Mama Tanzania.
Wa mazingira. Kupika kwa kutumia Oryx LPG huzuia ukataji miti, kwa hiyo husaidia kulinda mazingira yetu. Uboreshaji wa hali ya maisha. Kupika kwa kutumia Oryx LPG huzuia wanawake kutumia masaa mengi na nguvu nyingi kukusanya kuni kutoka msituni. Kwa hivyo kampuni ya Oryx Gas Tanzania Limited itaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais kwamba asilimia 80 ya Tanzania ipate nishati safi ifikapo mwaka 2034. Ni muhimu sana kwetu sote kubadilika kutoka kwa kutumia nishati ya mimea kwenda nishati safi. Italeta matokeo mazuri katika maisha yetu, matokeo mazuri kwa mazingira yetu na kwa nchi yetu. Na kwa wanawake na wanaume waliokuwa wakishindana wiki hii, hongera sana sana, na hongera sana kuweni mbalozi wetu.
Kwa hiyo sisi machifu, mgeni rasmi, ni watu ni walinzi wa mazingira, na ndio sisi tunalinda. Tuko pembezoni vya mkoa kulikokuwa na miti. Tunachokuomba mgeni rasmi kwamba tushirikiane wote, mtuwezeshe sisi machifu kwa kulinda mazingira. Tuna uwezo mkubwa sana. Tunaomba mgeni rasmi kwamba mtuombee kwa rais wetu kwamba haya mlioleta magesi haya, kwa hiyo tunaomba mpunguze bei ili tuokoe mazingira yetu, kwa sababu ikiwa bei juu itakuwa bado tena tunashambulia miti. Naomba hizo salamu mtufikishie kwa wahusika, na ndio utakuwa ni ulinzi wa mazingira.
Tulia Akson imeanzisha tamasha hili la mashindano ya kupika kwa Mama Lishe na Baba Lishe ndani ya jiji la Mbeya kwa kushirikiana na wadau ambao ni Oryx pamoja na Coca-Cola kwa kuzingatia lishe bora. Tamasha lenye lengo la kuihamasisha jamii kutumia nishati mbadala Kwa lengo la kutunza mazingira kwa kuacha kutumia kuni pamoja na mkaa na sasa kuanza kutumia nishati ya gesi katika shughuli mbalimbali za mapishi kwenye maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mama lishe na baba lishe wananufaika kiuchumi kupitia tamasha hili.
Kwanza inarahisisha muda, yaani muda unatumia muda mfupi kuliko ambapo ningetumia mkaa na kuni. Na washauri wenzangu ambao yani wanaona kwamba labda hii gesi inapoteza muda, na washauri wenzangu kwamba wanaweza waendelee kutumia gesi na inaweza kupika chakula chochote kile, ni kwa ajili tu ya uwezo wa mtu jinsi anavyokadiria kwenye gesi, sio kwamba labda, maana wengine wana imani kwamba gesi huwezi kupikia labda wali au gesi labda huwezi kupikia yani chakula kiwi kizuri, ila mimi ninachowashauri kwamba chakula kinakuwa ni
Yanatokana na kuni. Kwa hiyo gesi inasaidia sana hata katika uivishaji wa vyakula na upishi wa haraka. Kwanza inaokoa muda, vyakula vinaiva vizuri, hasa hiyo Oryx gas wako vizuri sana.
Naona matumizi ya gesi ni mazuri, matumizi ya gesi ni mazuri. Kwanza chakula kinaiva kwa haraka.
Naibu Waziri safi,
Kwa hao ambao wanaamini kwamba gesi haipiki chakula kwa haraka au kinaunguza chakula, si kweli. Waamini kwamba gesi inatumika kupika chakula kwa wepesi zaidi kuliko kutumia mkaa au kuni. Ukitumia gesi chakula kinakuwa ni kizuri kama ambavyo ukitumia mkaa au ukitumia kuni. Kwa hiyo waache kuamini kwamba gesi chakula hakiwi kizuri, chakula kinakuwa kizuri, kinakuwa sawa na ambavyo ukitumia mkaa.